Tunamwomba Al-Alam Sheikh Sharif Al-Bashir, uwanja huu mtukufu, nafasi hii ni ya kwako. Wa alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wa huwa asdaqu fi qawlihi huwa alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Ashhadu an la ilaha illa Allah al-wahidul qahhar wa ashhadu anna sayyidana wa azimana Mustafa Taha Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rasulullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi alladhi kana yanamu ainahu wa la yanamu qalbuhu. Wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, Waislamu wapenzi wa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Hapa tumekuja katika viwanja hivi, sio kwamba tulikubaliana leo tuje hapa, ila tunakuja pale ambapo ajali inapotokea. Na Mwenyezi Mungu la yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Mwenyezi Mungu aakhirishi nafsi pindi ajali yake inapokuja. Maana yake kwamba Mwenyezi Mungu aakhirishi pale umauti unapomjia mtu. Kwa maana hiyo kwamba ajali yako ikifika huakhirishiwi hata dakika moja, wala hutowahi hata kwa dakika moja kabla. Muda uliopangiwa na Allah ndio huo huo muda ambao utakaokufika na mwisho utakuja kuishia hapa. Pamoja na kwamba unaweza ukawa wewe ni mtu mwenye sifa kubwa kubwa, pamoja na kwamba wewe unajiona kwamba pamoja na neema alizokupa Allah zinakufanya usimwabudu tena yeye, na ukadhani kwamba ukija kuwekwa hapa ndo mwisho wa habari zako. Hapana, hapa pana mazito. Sisi wanadamu ambao tumebaki hai hatuyajui yanayoendelea hapa, isipokuwa yeye muhusika anajua kinachoendelea hapa. Na hapa, ndugu zangu Waislamu, jukumu letu sisi ni kukumbuka kwamba kumbe hapa ndo mwisho wetu sote. Tuache ujabari, tuache fitna, tuache mambo machafu wasiyoyapenda Allah. Siku ya Kiyama ndo watu watahesabiwa, wa peponi waende peponi na wa motoni waende motoni. Lakini starehe ya mwanadamu anaanza kuipata hapa kaburini, na dhiki na matatizo ya mwanadamu pia yanaendelea akiwa hata kaburini. Na ndio maana Allah anasema annaru raduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu saa, kwamba moto huteremka makaburini kwa wale watu wakorofi, wale watu ambao hawakumfahamu Allah, watu ambao hawana mapenzi na Allah, hawajibidishi katika ibada, wanaishi katika dunia, yani wanaishi kama wanavyotaka waishi, sivyo wanavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallu ala Muhammad.
Allahumma salli wa sallim.
Watu wa design hiyo hapa kaburini moto huwateremkia. Adhabu ziko nyingi sana katika kabri. Katika hili ndugu zangu Waislamu, tufahamu ya kwamba hapa ndo mwisho wa mwanadamu, pamoja na kibri, pamoja na jeuri, pamoja na fahari ya kila aina, tufahamu kuwa mwisho wetu ni hapa. Jukumu letu sisi tuliobaki tufanyize ibada kwa bidii, tumwabudu Allah, kwa sababu ibada tunayofanyiza sisi ndio itakayotusaidia katika eneo hili. Kinyume chake hatutosalimika. Kama tunadharau swala misikitini, tunadharau kusimama usiku kumwabudu Allah, hatuwezi kufaulu, kwa sababu wama umiru illa liyabudullaha mukhlisina lahu din. Sisi amri tuliyopewa na Allah kumwabudu yeye kwa kumtakasia dini yake. Ikiwa sisi hatutaki kuifanyia kazi dini ya Allah kwa kumwabudu Allah kwa ikhlasi na matarajio kwamba Allah atukubalie ibada zetu, hatuwezi tukampata mtu yeyote ambaye anaweza kuja kuisafisha dini ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwa hiyo tumpende Mwenyezi Mungu kwa kuifanya ibada na pia tumpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kufuata maamrisho yake.
Sallallahu alayhi wasallam.
Katika hili nitoe usia wa mwisho kwamba ndugu zangu Waislamu, tumtaje sana Allah, kwa sababu kumtaja Mwenyezi Mungu, kumdhukuru Allah ni jambo ambalo linatufanya sisi wanadamu tupate daraja mbele ya Allah. Aba Musa al-Ashari, huyu ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Anasema ya kwamba alipotoka huku, maana alikuja Afrika. Baadhi ya riwaya inaelezea kwamba huyu jamaa alikuja mpaka Afrika. Anasema raaitu Najashi yaqul, mimi Aba Musa al-Ashari nimemsikia mfalme Najashi, mfalme wa Ethiopia. Nimemsikia mfalme wa Ethiopia anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah wa laula ma ana fihi la ataituhu hatta ahmilana alayhi. Sallu ala rasulillah.
Allahumma salli wa sallim.
Kwamba nimemsikia mfalme Najashi anasema hapana mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki, na anamkubali Muhammad kuwa ni mtume wa Allah.
Allah
Mfalme Najashi anasema lau kuwa sio kazi hii ya ufalme niliyopewa mimi katika nchi ya Ethiopia ya kuwaongoza hawa wa Ethiopia, mimi ningelimtafuta nabii popote alipo. Kazi yangu kwake ni kuchukua viatu vyake anapovua.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Sasa maneno aliyoyatamka huyu jamaa mfalme Najashi alipokufa, ilibidi Mwenyezi Mungu amtume Jibril. Jibril akapiga mbawa yake kwenye ardhi, ardhi ikakonda. Mtume yuko Madina akaiona jeneza ya mfalme Najashi na akaiswalia
Allahumma salli wa sallim.
kwa kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasul.
Muhammadu Rasulullah.
Waman qala la ilaha illa Allah inda naumihi bata ruhuhu tahta arshi, yeyote atakayesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah kabla ya kulala, unakwenda kitandani unasema hapana mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammadi ni mtume wa Allah, roho yako wewe haitolala kitandani kwako, nafsi yako italala chini ya arshi ya Allah.
Rasulullah. Allah Allah. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Pamoja na hili ndugu zangu Waislamu, waman qala la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah kharaja nuru min fihi fawas'ata ila al-arshi yusabbihu Allah hatta yawm al-qiyama.
Rasulullah. Allah
Atakayesimama na akatamka maneno haya akamdhukuru Allah kwa kumkubali kuwa Allah ndo Mungu peke yake na akakubali Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wa Allah, basi nuru, yani mtu akitamka haya maneno pindi unaposema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, nuru ndo inatoka hapo.
alayhi wasallam. Rasulullah.
Hiyo nuru inapanda katika arshi ya Allah, inakwenda huku. Kazi ya nuru hiyo ni kumsabehe Allah subhanahu wa ta'ala hadi siku ya Kiyama.
Allah Allah.
Kwa hiyo tumtaje Mwenyezi Mungu, pengine katika kumtaja Allah ikawa sababu ya Mwenyezi Mungu kutupandisha daraja. La kumalizia, tumswalie sana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu salatu ala nabii ndo kitu muhimu sana kinachotupa sisi nafasi kubwa sana ya kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na hili jambo ni jambo ambalo lina uzito mkubwa. Kutokamana na uzito huu ambao upo katika jambo hili, namalizia, kutokana na uzito uliopo katika jambo hili, ndiyo maana tunaangalia katika ibada zote tulizoamrishiwa na Allah. Mwenyezi Mungu anatuambia fasbiru ala ma yaqulun fasabbih bihamdi rabbika kabla tulu'i shamsi wa kabla ghurubiha wa min anna'i layli fasabbih wa atrafi nahari la'allaka tarda. Stahamili kwa yote wanayozungumza dhidi yako, wakikutukana stahamili, wakikukejeli stahamili, wakikudharau stahamili. Wewe msabehe Mola wako kabla tulu'i shamsi wa kabla ghurubiha, msabehe Allah. Maneno haya anaambiwa Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mwisho wa aya Allah anasema la'allaka tarda, ili upate kuridhika Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa namna hii kwamba sisi viumbe tunataka tumridhishe Allah, lakini yeye Allah anataka amridhishe Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na hili liko wazi katika historia ya Uislamu. Wengi tunafahamu kwamba mwanzo wa utume wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabii alikuwa yeye anaposwali anaelekea Baitul Muqaddas, baadhi ya riwaya kwa muda wa miezi 6.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini hali hii ilifikia mpaka hatua Mayahudi wakawa wanawakejeli Waislamu na kuambia, nyinyi bwana mnasema dini yenu ni dini safi, dini ya Mola wenu, mbona mtume wenu anaelekea kwenye jengo letu? Wanaita Baitul Muqaddas kuwa ni jengo lao wao. Mbona anaelekea kwenye jengo letu na ili hali ni jengo letu sisi Waislamu? Katika hili Mwenyezi Mungu aliteremsha aya, anachukua kipande tu katika aya hii, falanuwaliyannaka kiblatan tardaha. Lengo la Allah Kumbadilisha nabii aache kuelekea huko aelekee Baitul Haram Maka ni ili apate kuridhika Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma
Kwa hiyo katika ibada zote tulizopewa sisi wanadamu wa Kiislamu, hakuna ibada hata moja ambayo hii ibada kabla ya sisi kupewa kwanza Allah ndo kaanza kuifanya ibada hii, alafu akatukabidhi sisi waja wake dhaifu tuanze kufanyiza ibada hiyo. Kwenye swala tuna swali, hakuna aya inayoelezea kwamba Allahu alikaa sehemu akaanza kuswali alafu akatuambia nyinyi na nyinyi wanadamu kimuni swala huko duniani mkaswali. Hakuna pahala Allah kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'alakum tattaqun.
salli.
Hakuna pahala Allah kakaa kwanza yeye kafunga saumu jioni akaenda kufuturu. Lakini ilipofika swala ya kumtukuza mtume kwa kumtakia rehma, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Duna ala nabi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allah
Allah mwenyewe kaanza kwanza kwa dhati yake Allah kumtakia rahma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam.
Na hili ndugu zangu Waislamu, tusiwe mabakhili. Tukiwa mabakhili katika hili, wallahi hatuwezi kumwona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku ya Kiyama.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na Mtume anasema albakhilu lam yarani yauma alqiyama, bakhili hatoniona siku ya Kiyama. Aliposema haya maneno, Mama Aisha akamuuliza, faman albakhilu ya Rasulullah, bakhili ni mtu gani? Akasema albakhilu alladhi idha dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya, bakhili ni yule ambaye natajwa mimi na yeye ana masikio, anasikia natajwa, lakini anashindwa kuniswalia.
Allah Allah.
Huyu mtu ni bakhili, huyu hatoniona siku ya Kiyama.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allah.
Sote hapa tunatamani, kuna watu wanasimama usiku kumwabudu Allah, ewe Mola wangu nijalie nipate kumwona mtume japokuwa kwenye ndoto. Uongo kweli?
Kweli.
Si wapo wanasimama waje wa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Sasa utamuonaje kwenye ndoto na ili hali wewe hata kumswalia hutaki? Utamuonaje kwenye ndoto? Katika hili ndugu zangu Waislamu, turejee kwa Mwenyezi Mungu. Wattaquu yauma turjauna fihi ila Allah, ogopeni siku ambapo mtarejea kwa Mola wenu. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Tulikuja kutokana na udongo huu na leo tutakuwa tunarudi mmoja mmoja kama tulivyokuja kwenye matumbo ya mama zetu. Katika hili ndugu zangu Waislamu, naomba nisimamie hapa, na pia kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tutazidi kujuzana mengi. Leo majira ya saa 9 saa 10 tutakuwa hapo msikitini, tutakuwa na mada nzito sana katika kuelezea sifa na ubora wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo natoa tangazo pia, nyote Waislamu tujumuike pale baada ya salata al-asri tupate kusikiliza sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi.
Inshallah, ila dua itakuwa lini?
Inshallah dua itakuwa kesho.
Shakati na mimi nataka nimalizie dua yangu. Hapa hapo. Bismillahirrahmanirrahim.
Mafatihul Jinan TV, nuru ya Uislamu.